Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out. They call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen number 1.
Mseto.
Alright, umesema ulikaa na yule jamaa yule presida wa dunia.
Yeah, manze, baba ya dunia sasa. Unajua taifa, hebu ni baba wa dunia sasa.
Yeah, Barack Obama. Wewe ni baba wa taifa. Sasa baba wa taifa hip hop Kenya akakaa kwenye chumba kimoja na Obama. Huyu hapa Octopizzo akakaa chumba kimoja na Obama.
Peace of the King.
Amereveal hapa katika Mambo Mseto. Hebu tueleze zaidi. Kwanza ulipataje fursa alafu mbona ilikuwa chini ya maji?
So unajua lazima ikuwe chini ya maji man. Hata Obama kuja huku ilikuwa chini ya maji.
Ah, kila mtu alijua.
Watu waliambiwa, au watu hawakujua time ana land. Huwezi ambiwa. Hata wewe sasa hivi uambiwe unaenda kukutana naye, huwezi ambiwa mnakutana saa ngapi. Unaweza enda hapo wewe mwambie tu tutakuchukua, wewe kaa tu hapo chini.
Unaomba tu be ready.
Kwa hapo kwa lobby.
Aha.
So kulikuwa na kitu kulikuwa na msee wa hip hop, kwa hiyo wase alikuja nao, mtu wa Fubu. Unacheki, na sisi kama entrepreneurs wase wana make kwanza hapo hivyo mtu angetakana kwa hiyo nini ya na amit no msee wa Fubu ni Fundi Frank.
Fundi Frank?
Inafaa angekuwa hapo. Juu huo ndo sasa kama huo mtu wa Fubu hapa Kenya. Alikuwa anatuambia venye alikuwa anaanza anatengeneza manguo zake za kuvaa akienda mashow, wase wanazipenda anazivua anapeana. Anaenda anatengeneza ingine. Ati hivyo ndo alianza, wase wanaonaga Fubu kila mahali wanadhani yeye alikuwa na dozi.
Yeah.
Alisema kuna time company yake ilikuwa inaenda bankrupt, anafunga tena anaenda job, anatafuta tafuta do tena anarudi. Alikuwa na passion ya kumake sure hiyo Fubu, na sasa yeye ni one of the richest guys na hiyo Fubu yake tu. So ilikuwa tu yani kubadilishana mawazo. Sasa yeye alikuwa anatulink up na ase, na watu wengi hawako wanajua hiyo GSE ilikuwa inamaanisha nini. Haikuwa ati ya ase wanoma sana, ilikuwa ase mayouth man yenye wako na entrepreneurship, Kenya wanataka kudu kwa life yao, kama unataka kuwa leader, si iko ya wasanii pekee, ilikuwa kila msee.
Kwa hivyo Octopizzo.
So ilikuwa hizi branding. Kwanza nikasema hapa msee angekuwa hapa ni Fundi Frank manze. Yaani hiyo place huyo msee every time alikuwa anabonga nilikuwa nasema tu Fundi Frank angekuwa hapa hivi. Juu Fundi Frank ndo kama Versace wa Kenya, angetutengenezea yani identity yetu yenye kila artist hii country anavaa. Juu yeye alisema alienda kwa best na kila artist. So ana make sure Jay-Z amevaa Fubu, Eminem amevaa Fubu, Dr. Dre amevaa Fubu, Tupac amevaa Fubu. Na hivyo ndo kila mtu akasema, hii ni nini gani? Kila mtu akaanza kudunga. Na hivyo ndo nafaa tukue na brand yetu. Hatuna brand, hakuna haja ni ati kuna brand ya Octopizzo, kuna brand ya Tuva, kuna brand ya msee mwingine. Mbona Fundi Frank siku hizi na brand ya Kenya na si wote tunaidunga mpaka sasa kina Diamond wanaanza kuivaa, Nigeria wanaanza kuivaa. Alikuwa anasema hivyo ndo wase hujengana.
Very true. Very true. I say umenitouch sana. Yaani hiki ni kitu kimoja amazing sana. So uliweza kukaa labda kwenye chumba labda na Obama muda gani kwanza na mkaongea nini?
Uko kinge huko unatetemeka jo, hata unajua huyu msee ako na nguvu fulani, ni kaa za umeme yani.
Wacha.
Yani una feel tu yeye uko. Sasa ilikuwa tu hizo mayouth stuff. Venye nikwambia vitu bado ziko classified. Ni hizo vitu za mayouth but utaziona. Utaziona.
Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba the news is kwamba Octopizzo ulikaa na Obama.
Obamer, Obamer, Obamer. Mara hiyo hiyo. Lazima ujue kujuana na watu wengine hapa chini ya maji inasaidiaga.
I say. Anyway, leo ndio siku yake Octopizzo LDPC kama K Saturday tarehe 8 mtu wangu KICC ndio atakuwa anafanya uzinduzi wa album Mseto kama kawaida, ina support industry, ina support wasanii, ina support kile ambacho kinawezesha vijana kuweza kukidhi mahitaji, kujikimu kutokana na talanta zao.
Si. Kabisa jo.
Unajua kama talanta kama alivyosema, believe uta achieve mazee. Amini ndoto yako.
Jiamini.
Yeah, jiamini utaweza. Octopizzo unajua alikuwa bonge moja la hustler mmoja ambaye alafu ni jamaa ambaye anajituma sana. Alikuwa Kibera pale, alikuwa anajituma na hustle. Alikuwa na dream kwamba siku moja atakuja kuwa Octo ama zaidi ya Octo, na ndio hivi sasa amefanya vitu vingi sana kimataifa, anajulikana, amezunguka dunia, unajua, na bado kuna vitu vingine ambavyo atakuwa anafanya. Jumamosi anafanya uzinduzi wa albamu yake. Haijafika Jumamosi but ana believe itakuwa successful.